Bwana anko, nimegundua saizi kwamba wewe una nyota ya iPhone. Mtu akupati paka aumie.
Aumie.
Yani wewe acha mambo ya kuajiriwa.
Nyota ya iPhone.
Yaani mtu akupati mpaka aumie.
Kwa maana yake na mimi naumia sasa.
Yaani mtu kukupata wewe lazima yeye aumie, ko inabidi ujiajiri.
Hiyo nyota sitaki.
Yani kuajiriwa sasa basi.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Ndugu yangu, anko.
Naam.
Anko. Unavuka mamba wakati hujamtukana mto.
All to God be the glory.
Sio kuna vipi na?
Hizo nani? Huyu hapo bwana.
Sio mteja.
Sio mteja bwana, kama nikwambia kuna kijana nitamtafuta, sawa? Ili kwamba sawa tumtoe. Huyu hapa namtoa, sawa? Hii ofisi inakuwa ni ya kwako, unamiliki wewe, asikuingilie mtu yeyote. Baada ya hapo, hii kazi ukifanya vizuri, ukiheshimu, sawa? Unaweza kutopa hapo kaenda kwa duka la mtu yeyote, duka lolote la viatu. Ukamwambia nipe viatu, mimi ninatengeneza viatu.
Ngoja kwanza, sikuelewi, naona na maneno mengi.
Hapa hatutengenezi tu, tunauza pia viatu.
Hapa kuna nini?
Ehe, mtu alipea linya ni maintenance.
Hapa kuna, yaani sielewi ni nini?
Utaanza kufanya biashara ya kupiga kiwi viatu, kushona na mambo yaenda nayo na hayo.
Mimi
Unajilia fedha kama nini? Kama mpumbavu.
Ngoja kwanza.
Naam.
Yaani mimi ndo nianze kushona viatu.
Ehe.
Ning'alishe.
Safi.
Na degree yangu.
Hiyo ya nini wakati hapo unajilia fedha kama mpumbavu? Degree ina maana gani?
Hivi anko unanichukuliaje lakini mimi?
Anko na kuheshimu ndo maana nataka ujipigie fedha.
Brother, brother, brother.
Wewe nitakupiga.
Nime kuna degree, ana degree.
Wewe.
Ana degree huyo.
Nimesoma pale CBE IT.
Sasa ni CBE, mimi nimesoma UDSM.
Huyu pia. Sasa hayo yote ni kufunika hili kombe ili mwanaharamu ni apite njia ni hii hapa ya mwanaharamu.
Unajua UDSM? Twende tupite, twende.
Anko, usipite njia ya mwanaharamu. Hivi unajua hii ina hela kiasi gani?
Anko, mimi ina hela gani wewe?
Kiatu kimoja sawa, anashona kwa shilingi 500. Kwa kama atashona viatu 10,000, huyo ana milioni ngapi? Milioni 5.
Milioni 5.
Viatu 10.
Milioni 5. Ehe. Haya, hapo mwalimu si unamcheka, daktari unamcheka.
Anko, tumia akili basi. Wewe mara mwisho kuleta viatu kwa fundi ni lini?
Mimi huu si mkoloni, huyu nimemchukua 2000 na ngapi hapa? Huyu mkoloni huyu. Angalia, ng'ata uangalie.
God have mercy upon us.
2015 hii.
2015. Ushawahi kupeleka kwa fundi?
Huyu mkoloni. Sasa mimi sijapewa sababu mimi kidogo mtundu mtundu.
Huyu ananivukaga, ananivuka hapa.
Ni mtundu mimi kidogo natengeneza.
Apeleki kwa fundi. Sasa wewe hiyo milioni 5 unaipata lini hapo?
Watu kila siku viatu vinaharibika.
Wewe ngoja. Kwa siku ya ngoja.
Tukipita hapa mtu viatu kila siku watu vinaharibika.
Ngoja kwanza anko. Kwa siku unashona viatu vingapi?
Kwa siku anaweza kapita mtu mmoja, kwa wiki wanakuwa hata 10 hivi.
Kwa wiki, kwa siku mtu mmoja.
Just imagine.
Kwa siku kwa siku maana yake anapata 500.
Na kwa sababu huyu hajitumi. Si ndio? Ni mtu unaye relax, si ndio? Anapenda raha, yani bata, starehe za kidunia.
Anko, wewe.
Kuna mikoba pia.
Wewe hapa hatushei sio kwako pia.
Niko
Nimesikia unamuita anko.
nani?
Kanaitwa kandutu hapa.
Oya, niachie anko, huu msumeno.
Anko sasa chukua.
Hii ni kazi.
Sawa.
Niachie.
Anko.
Anko niachie jamani, anko.
Kwa nini mkataa pema?
Niachie.
Baba baya kanakuita kiasi hicho.
Sasa hapa nakataa pabaya ndo nataka pema.
Kuna kiwi.
Hapa ni pema.
Wewe nitakupiga, wewe nitakupiga.
Angalia.
Nitakupiga.
Wewe.
Oya, niachie.
Anko, haya. Hebu nibebe koti, nishikie koti nimpige.
Nakubebea koti nangu wewe.
Umemtoa ni mbona hapendi hela?
God have mercy upon us.
Hebu ning'alishie kiatu yule nani? Nitakulipa nani wiki ijayo. Wiki ijayo ndo kidogo utapata hela.
Wiki?
Wiki ijayo.
Nilijua sasa hivi unatoa kesho bwana. Kama wiki ijayo.
Kinirudia mguuni.
Thank you.
Unanipa thank you. Basi marahaba.